Na wala hatujapatapo kukutuma ewe Muhammad isipokuwa upate kuwa rahma, huruma kwa walimwengu mzima. Sikiliza sasa faraja kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wahanga wa Kariakoo. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia alfaraju min rasulillah lidahaya Kariakoo. Faraja kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wahanga wa Kariakoo. Na khutba yetu ya leo itakuwa ina nukta kama tatu. Nukta ya kwanza inasema pole zangu. Nukta ya pili inasema sikiliza faraja kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na nukta ya tatu inasema haya ndiyo niliyojifunza kupitia tukio la Kariakoo. Ndugu zangu Waislamu, Watanzania wote ni mashahidi juu ya janga hili la kitaifa, janga la ghorofa kuporomoka na kuua Tanzania na kujeruhi mamia pia. Tukio hili wakati linatokea, mimi nilikuwa nje ya nchi takriban mwezi mmoja kasoro, lakini nilikuwa nikifuatilia kupitia katika mitandao ya kijamii. Naweza nikasema ya kuwa hili ni janga la kitaifa na huu ni msiba wa Watanzania wote. Nami pia nimeupokea kwa huzuni na masikitiko kama ambavyo nyote mulivyoupokea hivyo. Nitumie fursa hii katika kuitendea haki kipengele cha kwanza au nukta ya kwanza ya hotuba yangu ya pole zangu. Nitoe pole kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu yeye hasa ndiyo mwenye msiba wake. Lakini pia nitoe pole hizi kwa serikali yote kwa ujumla, bila ya kuwasahau ndugu, jamaa na marafiki. Uislamu umetufundisha pindi tunapofiwa tupeane taazia, pole, lakini pia tuombeane kila la kheri. Nami namuomba Allah subhanahu wa ta'ala wale waliotangulia mbele ya haki ambao wamemwamini Allah ukweli wa kumwamini, Allah awasameh na awarahamu na kuwalaza pahala pema peponi. Na wale wote waliopata majeraha na wakapata maumivu na wanaumwa kwa namna moja ama nyingine, wote namwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaponye. Baada ya pole, sikiliza sasa faraja kutoka kwa mtoa faraja, kutoka kwa Sayyidu Sadat wa Qaidul Qadat, Arrahmatul Muhdah والنعمة المزداة والسراج المنير, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah ndani ya Suratul Anbiya aya za mwisho mwisho Anaeleza kutumwa kwake akasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na wala hatujapatapo kukutuma ewe Muhammad isipokuwa upate kuwa rahma, huruma kwa walimwengu mzima. Sikiliza sasa faraja kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wahanga wa Kariakoo. Al-Imamu al-Bukhari rahimahullah anapokea hadithi hii katika sahihi yake kwa nambari 2674, na Al-Imamu Muslim pia ameipokea katika sahihi yake kwa nambari 1914 min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, kutokana na hadithi, riwaya, mapokezi, simulizi za Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Abu Huraira anatusimulia, Abu Huraira anatuhadithia maneno fresh kabisa kutoka katika kinywa cha Bwana Mtume Muhammad. Abu Huraira anatuambia yale aliyopata kuyasikia live bila ya chenga kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, ashuhadau khamsa, mashahidi wako watano. Nini maana ya shahidi? Katika maana nyingi ya neno la shahidi, tafsiri nyepesi sana ya shahidi, man ghafara Allahu lahu, ni yule ambaye Allah amemfutia madhambi yake, wala hisaba alayhi wala sabiqata adhab. Shahidi ni nani? Ni mtu ambaye Allah amemfutia madhambi yake, ni mtu ambaye Allah amemsameh madhambi yake, ni mtu ambaye Allah amemwahidi siku ya Kiyama hatokuwa na hesabu wala adhabu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia shuhadau khamsa, mashahidi wako watano. Wa kwanza almat'unu, mtu aliyefariki kwa gonjwa la tauni ni shahidi. Wa pili walmabtunu, mtu aliyefariki na magonjwa ya tumbo ni shahidi. Walghariqu, mtu aliyefariki kwenye maji, baharini, kwenye mto, kwenye ziwa, kapata gharqa ya maji, ni shahidi. Na mtu wa nne wa sahibul hadami, na yule aliyeporomokewa na jengo, na yule aliyeangukiwa na jengo ni shahidi. Na watano akasema washahidu fi sabilillah, na shahidi OG kabisa, original mwenyewe, baba lao ni yule aliyeuawa vitani katika vita vya jihad, naye ni shahidi. Katika riwaya aliyoipokea Alimamu Ahmad katika musnadi yake kwa nambari 23804 na Alimamu Nasai katika sunani yake kwa nambari 1846 Pokea sasa riwaya nyingine ya Bwana Mtume Muhammad. Pokea sasa hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad. Pokea sasa faraja nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume aliwauliza siku moja masahaba akawaambia, ma ta'udduna shahada, mnahesabu nini kuhusu shahada? Shahada mnaijua vipi? Shahada mnaichukuliaje? Mnasemaje juu ya shahada? Shahada ni nini? Aliyekufa shahidi ni nani? Masahaba wakasema, qalu alqatlu fi sabilillah. Wakasema, ewe Mtume wa Allah, shahada, shahidi ni mtu aliyeuawa katika njia ya Allah, katika maaraka, katika uwanja vitani, ili hali alikuwa akipigana litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, alikuwa akipigana ili neno la Allah liwe juu zaidi. Masahaba walimwelezea shahidi namna wanavyojua wao, na ni kweli huyo ndo shahidi OG kabisa. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna alivyokuwa ana huruma, namna alivyokuwa ana imani, namna alivyokuwa ni mwalimu mzuri, namna alivyokuwa ni mtu mwenye kutia moyo na kutoa faraja kwa umma wake, akawaambia ashahadatu sab'un, shahada ni saba, mashahidi wako aina saba. Siwa alqatli fi sabilillah, kinyume tofauti na mtu aliyeuawa katika vita vya jihad, tukimweka pembeni huyo, kinyume na huyo mashahidi wako saba. Hivi ndivyo alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza sasa namna anavyowaorodhesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema wa kwanza, almat'unu shahidun, aliyefariki na gonjwa la tauni ni shahidi. Wa pili, walghariqu shahidun, aliyekufa kwenye maji ni shahidi. Watatu, wasahibu dhati ljambi shahidun, aliyekufa na ugonjwa wa ubavu. Ni homa maalumu ambayo ilikuwa ikishambulia ubavu mmoja ambao ulikuwa ukimpelekea mtu kutapika na kuharisha. Wamesema baadhi ya ulama wa zama hizi, na hata mkanda wa jeshi ni sahibu dhati ljambi. Mkanda wa jeshi ni ugonjwa unaotafuna ubavu. Baadhi ya ulama wa sasa wanasema pia mtu akifa na ugonjwa huo basi atakuwa ni shahidi. Wanne, walmabtunu shahidun, na atakayekufa na magonjwa ya tumbo, figo limeoza, figo limeharibika, maini yameharibika, figo limefeli, maini yamefeli, utumbo sijui umeoza, magonjwa yote yanayotokana na tumbo, atakayefariki na magonjwa ya tumbo huyo ni shahidi. Watano, wasahibu lhariqi shahidun, na atakayefariki kwa kuungua moto ni shahidi.
Wa sita, walladhi yamutu tahta alhadami shahidun, na yule atakayeanguka atakayefariki chini ya jengo, akaangukiwa na jengo, jengo limeporomoka juu yake, akafa kifo kigumu kama hicho, huyo naye ni shahidi. Na wasaba akasema, walmar'atu tamutu bijum'in shahidatun, na mwanamke mjamzito atakayefariki ili hali ana mtoto tumboni au wakati anajifungua, naye ni shahidi. Sikiliza sasa faraja hii kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hadithi hii nitoe faraja kwa Watanzania wote na ndugu jamaa na marafiki ya wale waliofiwa, ambao ndugu zao wameporomokewa, wameangukiwa na jengo. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, miongoni mwa wale ambao wamemwamini Allah ukweli wa kumwamini na kuiamini siku ya mwisho. Kwa kifo kama hichi kizito, jengo limekuangukia, pumzi zinakata, manondo yale, mazege yale, matofali yale, fasiliti zote zilizokuwa ndani ya jengo lile, sijui vitanda, sijui makabati, kila kitu kimeporomoka juu ya ndugu zetu. Tunatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala wale waliofia katika ajali hii, miongoni mwa wale waliomwamini Allah ukweli wa kumwamini Allah, awapokee kuwa ni mashahidi. Waislamu, hii ndio faraja kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na hayo, kibinadamu inauma, lakini niwaambie Watanzania, niwaambie ndugu jamaa na marafiki, pamoja na kwamba tunalihisabu hili kuwa ni janga la kitaifa, tunasikia baadhi ya ndugu zetu wakijirekodi, sauti zao zinasikika na video zimesambaa, pumzi inakata, mimi nakufa. Inauma kweli kweli, hasa sisi Waislamu, dini yetu ni dini ya rahma, dini ya huruma, dini ya upendo, dini ambayo inakufanya uguswe na tatizo la mwingine. Lakini pamoja na hayo, hii ni qadaun wa qadar, hii ni qadari ya Allah. Allah amekwisha kadiria, Allah amekwisha panga kwamba ndugu zetu hawa wataondoka duniani kwa staili hii. Na pamoja na kwamba tumeumizwa na hili, basi tugeuze shilingi upande wa pili, tupate faraja basi juu ya shahada ambayo wameipata, kama nilivyosema, man amana billahi minhum wal yawmil akhir. Hakuna namna ya kuikimbia umauti, na kila mmoja wetu Allah amempangia namna yake ya kuondoka duniani. Naam, kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Likitokea la kutokea, kibinadamu kuhuzunika kupo, na kiuislamu mwisho wa huzuni, mwisho wa maombolezo ni siku tatu. Maisha yaendelee, kwa sababu hata ukijipiga ukajigaragaza ukafanyaje, kilichopotea hakiwezi kurudi. Usijiumize basi wewe kwa kile ambacho tayari kimekwisha tokea. Waislamu, nukta yangu ya mwisho, kama mnakumbuka nukta zangu ziko tatu. Nukta ya kwanza ni pole zangu. Nukta ya pili ni faraja kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Nukta yangu ya tatu niliyojifunza kupitia katika tukio hili la Kariakoo, mosi ambalo nimejifunza, hakuna kama mwanaume na mwanamke. Hata tumnyanyue vipi hawezi kuwa sawa na mwanaume. Na Qur'ani imesema katika sura ya 3, walaisa dhakaru kaluntha, mwanaume hawezi kuwa sawa na mwanamke. Uislamu hapa haujakusudia katika ucha Mungu, la. Mwanamke anaweza akawa mcha Mungu kuliko mwanaume. Mwanamke anaweza akawa mbora mbele ya Allah kuliko mwanaume. Mwanamke anaweza kuwa mwema mbele ya Mungu kuliko mwanaume. Lakini nachokusudia katika utendaji, nini maana yake? La kwanza nililojifunza, waokoaji wote walikuwa wanaume. Salamu hizi ziwaendee wale wazee wa pasu kwa pasu, 50-50. Tujaribu kuweka muhimili sawa, wanawake na wanaume. Hamwezi mkawalinganisha wanawake na wanaume. Mola aliyewaumba hakuwaunganisha. Kila mmoja ana kazi zake, kila mmoja ana namna yake, kila mmoja ana nuru yake, kila mmoja ana tabia zake, kila mmoja kipo anachokiweza kuliko mwenzake. Hili ni la kwanza. Kina mama walikuwa wanaishia kupiga kelele na kulia tu, wanalia tu, lakini wanaume wa kazi ndio walikuwa pale wanaokoa watu. Hii iwaendee wale wa haki za binadamu ambao wanataka kutuambia usawa baina ya mwanamke na mwanaume. Mbona hatukuwaona hao viongozi wa haki za binadamu? Mbona mkuwepo kwenda kuokoa na watu? Najua inaumiza hiyo, na ninajua clip itakatwa na itasambazwa kutaka kutengenezewa mazingira magumu, lakini nimeongea wazi na nimeongea kwa mujibu wa dini. Msikate maneno yangu, acheni yote yaruke, ili wale wazee wa haki ya binadamu waelewe nilichokuwa nakusudia. Jambo la pili, ndugu zangu, nililojifunza, la tahqiranna ahada, usimdharau mtu katika maisha yako. Waokoaji wa kwanza wa ndugu zetu walioangukiwa na jengo Kariakoo ni wasukuma wa makokoteni, ni wale wabeba mikokoteni, wabeba mikokoteni, wabeba mizigo, wale wanaodharauliwa na jamii, ndio walikuwa fronti katika kusaidiana na serikali katika kuokoa ndugu zetu. Wale ambao sisi tunawaita wahuni ndio waliotusaidia. Wale ambao sisi tukiwaona simu zetu tunatia mfukoni, wezi hao ndio waliotusaidia, na hatujapata kusikia wakiiba cha mtu, bali wanachukua mpaka na vyuma wanapasua na ukuta wa nyumba nyingine kuokoa ndugu zetu. Tukio hili litufundishe ya kuwa tusimdharau mtu katika maisha yetu, na wanadamu wote wana faida, wote wana faida na wana manufaa. Usimdharau mtu. Namwomba Allah vijana wetu hao waliokuwa fronti kushirikiana na majeshi yetu, Allah awalipe kila la kheri, ambao waliacha kazi zao, vibarua vyao vilisimama, mikokoteni waliweka pembeni, hakuna tena dili ya kubeba mizigo, walikuwa wakijitoa free of charge, hakuna cha malipo wala nini. Hapa ni Utanzania kwanza, hapa ni utu kwanza, hapa ni huruma kwanza, na hapa ni uzalendo kwanza. Usimdharau mtu katika maisha yako. Qur'ani tukufu, Suratul Hujurat, aya nambari 11 inatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, La yaskhar qaumun min qaum, kundi katika nyinyi lisithubutu kudharau kundi lengine. Tusidharauliane. Anaweza mtu kimwonekano akawa anaonekana ni mchovu, physical appearance yake yaonyesha ni mchovu, yaonyesha ni fukara, yaonyesha ni maskini, yaonyesha pangu pakavutia mchuzi, lakini akawa na ukaribu na Allah kuliko wewe unayevaa vizuri. Lakini akinyanyua mikono mbinguni akasema ya Rab, Allah anamuitikia papo hapo, anamwambia ya abdi, mja wangu sema na kusikiliza. Usimdharau mtu katika maisha yako. Hili la pili ambalo nimejifunza. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia la tahqiranna min alma'rufi shay'a, usithubutu kudharau chochote katika mema. Mema ni mema na wema ni wema na jema ni jema. Tenda mema hata kama ni dogo. Na Qur'ani tukufu sura ya 5 Al-Maida aya nambari 32 inatufahamisha wana wa Israeli namna Allah alichokiandika kwao. Min ajli dhalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a. Na kwa ajili ya hilo tukawaandikia wana wa Israeli ya kuwa hakika katika nyinyi atakayeua nafsi ya mtu mmoja pasina haki, pasina yeye kuua nafsi nyingine au kuleta ufisadi katika ardhi, huyo hukumu yake mbele ya Mola wake mlezi ni kana kwamba ameua watu wote. Waman ahyaha, na atakayeokoa maisha ya mtu mmoja, roho ya mtu mmoja, nafsi ya mtu mmoja, fakaannama ahya nnasa jamia, huyo mbele ya Mola ni kana kwamba ameokoa watu wote. Pongezi hizi ziwaendee majeshi yote katika majeshi ya nchi yetu kwa kuokoa wanadamu na Watanzania wenzetu, lakini pia hao vijana wa Kariakoo ambao na wao walikuwa pamoja na majeshi kuokoa ndugu zetu hao. Aya hii iwafikie popote pale walipo. Qur'ani sura ya 5 aya nambari 32 inasema, mwenye kuokoa roho ya mtu mmoja huyo ni sawa na aliyeokoa roho za watu wote. Ndugu zangu Waislamu, jambo la tatu ambalo nimejifunza, huruma ya Watanzania. Yaani Waarabu wanasema kupitia matatizo utajua uhalisia wa watu. Uhalisia wa Watanzania ni huruma, ni upendo, ni utu ambao hapa nyuma ulianza kutoweka. Tulikuwa tunaamua tunaanza kuvua mavazi yetu ya kibinadamu, ya kihuruma, ya kiupendo, ya kiutu na kuvaa mavazi ya kinyama. Ndio yale matukio ambayo nimeyasema sana na nitaendelea kuyasema. Leo mtu anambaka mtoto mchanga ana miezi 6. Hivi kitu gani kilichokuvutia kwako, kilichokuvutia kwake mpaka viungo vyako vinasisimka na kusimama, wakati wanawake wamejaa kibao mitaani hawajakustua aliyekustua mtoto wako mchanga? Wanaoteka watoto na mabinti wakawabaka kwa zamu.
Wanaoteka watu wanaitwa wasiojulikana, Mola anawajua. Mtu anaokutwa baada ya siku kadhaa viungo hana, kauawa. Tabia hizi sio za Watanzania. Watanzania OG ni hawa ambao leo wamejitokeza, wanaonyesha wazi utu wao, huruma yao, upendo wao na kusimama pamoja na Watanzania wenzao walioangukiwa na ghorofa Kariakoo. Natoa mfano. Kuna binti wa Kitanzania ambaye ameamua tu yeye mwenyewe kwa nia yake tuseme njema, anaitwa Nifa. Amechangisha zaidi ya milioni 30 na kitu, na Watanzania wamemwamini na kila mtu alikuwa anapeleka mchango wake. Hili likijulisha kitu, linajulisha namna gani Watanzania walivyokuwa wana huruma, wana upendo, wana utu na ni watu wenye kuguswa na wenzao. Na ndio maana hawakumjali, hawakumjudge, hawakumtazama Nifa kwamba hizi pesa atakula au hatokula. Watu wakawa wanampelekea michango tu. Wakati wengine hii mnachukulia ni mpango, yule binti ameamua kutengeneza mpango wa kupiga hela. Mimi nageuza shilingi upande wa pili. Tukio hili Watanzania wapewe maua. Kwa nini Watanzania wamemwamini? Yeye ni nani? Wanamjulia wapi? Watanzania hawajamtazama yeye, wametazama wale watu ambao wanakata pumzi chini ya ghorofa, wanasema anapoteza pumzi. Na hivi ndivyo tunavyotakiwa sisi kuwa siku zote. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi iliyo sahihi, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu, wenye huruma siku zote atawahurumia mwingi wa rahma, mwenye kurahamu Allah. Irham man fil ardi yarhamuka man fis samaa, mhurumie aliyekuwa ardhini atakuhurumia yule aliyekuwa mbinguni. Tabia hii ya Watanzania kuwa pamoja katika shida na raha na kuguswa na matatizo ya wenzetu na kuwa na utu, huruma, upendo, umoja na mshikamano udumu basi, sio katika tukio la Kariakoo tu, katika tukio lolote lile. Na hivi ndivyo anavyopenda Mola wetu mlezi. Lengine ambalo nimejifunza katika tukio hili la Kariakoo, tofauti kubwa baina ya sheria ya Mungu na sheria ya wanadamu. Kwa mfano, sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kutojua sheria sio sababu ya kukeuka sheria. Kutojua sheria sio sababu ya kufanya kosa la kisheria, na atakayefanya kosa la kisheria halimaanishi, haijalishi alikuwa anajua au hajui, sheria ni msumeno na utamkata. Tofauti na sheria ya Mungu. Katika Suratul Isra, sheria ya Mungu inasema Mungu hatomwadhibu mtu ambaye bado ujumbe wake haujamfikia, elimu yake haijamfikia. Na hii sina maana kwamba naitukana serikali, la. Hii ina maana ya kuwa hizi ni sheria tulizowekewa na wanadamu wenzetu, ni miswada iliyopitishwa bungeni. Tutakuwa na sheria hizi na hizi, kanuni hizi, kutakuwa na sheria ndogo ndogo, sheria mama. Haya, huu si ufunuo kutoka kwa Mungu, ni matashi yetu sisi tumeamua kupanga na tukaamua kuendesha nchi kwa mtindo huo. Na wala siwaambii Watanzania tusifate hizi sheria, la, siwaambii. Madama tupo katika mazingira haya Na tunaishi katika mfumo huu. Dini pia inatutaka tutii wenye mamlaka juu yetu, lakini nataka kufanya comparison, nataka kuoanisha baina ya sheria ya Mungu na sheria za binadamu. Sheria za binadamu ukikosea mahakamani, sheria ni msumeno, utakukata. Hawatoangalia ulikuwa unajua au hujui. Hawatoangalia, ni wajibu wao wa kuelimisha ujue hili ni baya, hili ni zuri, hii ni sheria na hii si sheria. Lakini Qur'ani Suratul Isra inasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, wala hatukuwa wenye kuadhibu watu hadi pale tutakapowatumia mitume. Yaani mtu leo ikitokea akafariki, hajawahi kusikia la Mungu wala la mtume, anaishi mazingira pengine ya porini, hakuna chochote ambacho kimemfikia, kwa mujibu wa Qur'ani Allah hatomwadhibu. Wakasema baadhi ya maulama, wale wote watakaofariki ili hali hawajawahi kusikia la Mungu wala mtume wala la dini, watakusanywa na watapewa interview, watapewa mtihani. Pale wakifaulu wataenda peponi, wakifeli ndio watapelekwa motoni. Waislamu, lingine ambalo nimejifunza kupitia tukio hili la Kariakoo, kuporomoka kwa jengo hili na kupelekea kupoteza uhai baadhi ya ndugu zetu na baadhi kupata majeraha. Tukio hili Waislamu na Watanzania litukumbushe basi hali mbaya walionayo ndugu zetu wa Palestina. Sisi jengo moja limedondoka, moja haikai, mbili haikai. Tumepata hofu sote, tumepata taharuki zote, sote, kila mtu sasa hivi habari ni Kariakoo. Jengo moja, mamia ya majengo yanaporomoshwa kwa kusudi, kwa mabomu na makombora ya Mayahudi. Dunia inayojiita inajua haki za binadamu wamekaa kimya. Dunia inayosema ya kuwa mwanamke ni nambari moja, uko Ulaya nasikia baada ya paka mtu wa pili kwa mwenye utukufu mwanamke, paka sio mbwa, alafu anafuatia. Tunaye shekhe mmoja kutoka Uingereza hapa leo, atatuambia baada ya swala, atasimama atatuambia namba moja nani Ulaya huko. Lakini mwanamke ni mtukufu kweli kweli kuliko mwanaume. Mwanaume si unashika nafasi ya ngapi huko? Sasa wanawake wa Palestina wanauawa, mbona hawana haki? Watoto wadogo mbona hawana haki? Na kwa taarifa tu nikwambieni, Wapalestina wote sio kwamba ni Waislamu wote, baadhi yao pia ni Wakristo. Kupitia vyombo vya habari niliwahi kuona mpaka hospitali inayomilikiwa na kanisa watu walikwenda kujificha. Myahudi alipeleka kombora na hospitali yote imeteketea na waliomo ndani yake, manesi, madokta na wagonjwa. Na laiti Wapalestina wote wangekuwa Wakristo wote kwa 100%, mimi ningesimama ningesema tukio lile pale halikubaliki, wanauawa wanadamu wasiokuwa na hatia. Hivyo basi, Waislamu tuwakumbuke Wapalestina kwa dua. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Imamu Al-Hakim anatuambia dua, anasema duau silahul mu'min, dua ni silaha ya muumini. Tumombe Allah awape wepesi, tumombe Allah awanusuru, tumombe Allah awarahamu, tumombe Allah awaangamize hawa wanaotumia mabavu na makombora kuua watoto wadogo, wanaua kina mama, wanaua wazee, wanaowaua watu wasiokuwa na hatia na kuyaporomosha majengo yale ni makaburi yao. Allah awarahamu hao, awasame hao na awaangamize hao wanaowaangamiza. Semeni amin.
Tukio la mwisho kabisa, au miongoni mwa vitu nilivyojifunza, vifo vya ghafla ni dalili ya kiyama. Ndugu zetu walioangukiwa na jengo Kariakoo, wote naweza kuthubutu kusema hawakuwa wagonjwa, wote walikuwa wazima. She, umejuaje? Wagonjwa wako Muhimbili hawatoki. Kama ni mtu mteja aliyekwenda dukani kununua kitu, huyo hajambo, sio mgonjwa. Anapata hamu mpaka kununua bidhaa, sio mgonjwa. Wote wamepatwa na kifo cha ghafla. Hivyo basi, Watanzania tujipange na kifo. Na ili mtu afe sio lazima awe mgonjwa. Haya mawazo ya mwaka 47 kwamba hafi ila yule atakayeugua kwanza, muyaondoe. Tukio la Kariakoo litupe mafunzo, kumbe unaweza kufa hali ya kuwa hujawahi kuumwa hata jino. Ndugu zetu waliopoteza maisha chini ya mporomoko wa ghorofa la Kariakoo hawakuwa wagonjwa, bali Allah aliwaandikia wapatwe na kifo cha ghafla. Na kifo cha ghafla ni miongoni mwa alama za kiyama. Hayo kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kipi alichokisema na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna min ashrati saa, hakika katika alama za kiyama, mautul faj'a, vifo vya ghafla, kifo cha ghafla ni miongoni mwa alama za kiyama. Naye pia katika dua mbalimbali alizokuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa akimwomba Allah amwepushe na kifo cha ghafla. Jambo la mwisho ndugu zangu, katika kuhitimisha khutba yangu hii, nilichojifunza katika tukio la Kariakoo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kujitoa kwa asilimia zote, huruma ya Mheshimiwa Rais na serikali yake. Sote tuliona Mheshimiwa Rais ametangaza wale wote walioumia watatibiwa kwa gharama za serikali, na wale wote waliofariki gharama za mazishi zitakuwa juu ya serikali. Hata wale wanaotaka kusafirishwa kupelekwa mikoani huko, serikali pia iko tayari kulisimamia. Tunaipongeza serikali kwa hilo, imefanya jambo jema, na tunampongeza rais wetu na tunamtakia kila la kheri. Tuseme amin. Waislamu, niliwahi kusema, narudia tena niseme kwa mara ya mwisho, sisi si wanasiasa na hatupaswi kujiingiza katika siasa, lakini lolote tutakaloliona hili ni sahihi kuliongea kwa mujibu wa dini yetu, tutaliongea. Rais aliyopo madarakani yupo kwenye vita kubwa sana, na huenda vita kubwa alionavyo huenda kukawa sababu kuu ni mbili. Mosi ni Muislamu na pili ni Mzanzibari. Sasa mkianza kutuletea ubaguzi wa kumpiga vita kiongozi kwa sababu tu ya dini yake, hijabu yake, au kwa sababu anakotokea, sisi kama viongozi wa dini hatutorudi nyuma, tutasimama kusema hivi hatutaki. Kwa hiyo wito wangu kwenu, Uislamu unaruhusu kumwombea kiongozi. Tumwombee dua mama huyu, Mwenyezi Mungu amwezeshe.
Sisi tunaongozwa katika mfumo wa demokrasia, sio mfumo wa dini. Utake hivi ndivyo ilivyo na usitake hivi ndivyo ilivyo. Umtake Samia hivi ndivyo ilivyo, usimtake Samia hivi ndivyo ilivyo. Leo ukienda nje ya nchi kuna fomu ukipewa, jaza rais wako, na wewe umtaki kabisa Samia, utajaza Samia tu. Huwezi kumjaza mama yako Fatuma Abdalla, ndo kashakuwa rais. Kwa hiyo huenda ndani ya chama chake anapigwa vita, huenda kwenye upinzani anapigwa vita, huenda kuna watu wanampiga vita kwa sababu ya dini yake, huenda kuna watu wanampiga vita kwa sababu tu ya kufunika kichwa chake. Na haya niliwahi kuyasema. Kwa hiyo hili alilolionyesha ya kujitoa yeye na serikali yake na kutibia watu wote waliopata majeraha na wakaumia kwa gharama ya serikali na kuzika wengine kwa gharama ya serikali ni jambo la kufurahisha na ni jambo la kutia moyo, nasi tunapaswa kumtia moyo. Najua wako watakaosema shehe anajipendekeza. Sasa najipendekeza wewe nani? Nigombee ubunge? Hivi mimi, yani mimi hapa nilipo, itokee rais tukaropokwa siku moja, Sheikh Kishki mkuu wa wilaya Temeke, naenda kumfuata kule na baba rais, mimi siwezi kazi. Kazi ya da'wa nayoifanya ni tukufu kuliko kazi zote. Yaani wewe ondoka na hilo, mimi sina kujipendekeza kwa mtu, naongea haki. Tumeelewana jamani eh? Maana kuna watu bado ukimsifia kiongozi tunajipendekeza. Na ukimponda unajipendekeza kwa nani? Maana ni mawili, ukimponda itabidi kuna mtu unajipendekeza kwake. Na ukimsifia unajipendekeza kwake yeye, na ukimponda unajipendekeza kwa nani? Waislamu tumeelewana eh? Wito wangu kwa Waislamu na khutba yangu ninaufunga kama ifuatavyo. Khutba yangu ninaifunga kama ifuatavyo. Wito wangu kwa Watanzania, moyo tuliouonyesha katika tukio la Kariakoo tuendeleze. Watanzania tuendelee kupendana. Watanzania tuendelee kushikamana. Watanzania tuendelee kuhurumiana. Watanzania tuendelee kusaidiana. Watanzania tuendelee kudhihirisha utu halisia wa Watanzania. Tuendeleze hayo, umoja na mshikamano, sio kwa ajili ya tukio hili tu, tukio lolote litakalotokea sisi tuwe pamoja, tusifarakanishwe kwa mrengo wowote wa kisiasa, wa kiitikadi, wa kirangi, wa kikanda. Tusikubali kufarakanishwa. Na wanasiasa siku zote wanatafuta kura kwa R na kula kwa L. Tusiwe daraja ya sisi kugombanishwa ili mwanasiasa apate kura ya R na kula ya tonge. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Allahumma yassir lana umurana, Allahumma yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.